Uliza, leo tunafunga dirisha la usajili. Leo dirisha la usajili linafungwa. Wanayanga, tegemeeni habari nzuri leo. Tegemeeni habari nzuri. Jana wakati tunashuka pale airport, nafikiri hamkumuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Hakuwepo jana eh? Maana yake alikuwa anajua dirisha linafungwa leo na wanayanga wanataka raha. Kwa hiyo leo kuna raha zitapatikana. Tuwe karibu tu na kurasa za Young Africans, Yanga App. Leo tutafunga siku ya usajili kwa kishindo. Sasa mtu akibana masikio huko, sijui Yanga sijui inadaiwa haisajili, Yanga sijui ina madeni. Leo tunafunga siku ya usajili kwa tena sio kishindo, vishindo. Dada deki. Unaona maana ya vishindo? Leo tunafunga kwa vishindo. Ripoti ilikuja mwalimu, tumeshaipitia viongozi na maboresho yameshafanyika. Kinachobakia leo ni kuwapa raha wanayanga. Kwa hiyo wanayanga, leo siku yenu, kama upo kazini, mwambie bosi usini stress. Leo nasubiri habari nzuri kutoka klabu yangu. Leo kuna kishindo kinakuja. Tunafunga dirisha la usajili kwa furaha kubwa wanayanga. Hili nawapa 100% kwa sababu hao watu ni watu kweli. Bwana simaliza. Asanteni bwana. Wana swali hamna? Swali lipo?
Chani imesogezwa mbele, ni dhahiri kwamba NBC itarejea.
Yes.
Tayari wa Yanga
Haya maswala ya NBC haya yana muda wake. Sasa hizi hapa focus yetu tumalize na jambo la Jumamosi. Tunasikia taarifa CHAN imepelekwa mbele, kwa automatic ligi itafanyaje? Itarudi. Kwa hiyo ligi kurudi tutakuja kujadili. Sasa hivi hapa sisi Yanga tunawaza kwanza robo finali. Tuje tumshone huyu mtu Jumamosi, tuingie robo finali. Kwa hiyo tukifika hapo tuna wiki nyingine pale ya kujadili masuala ya mashindano ya ligi kuu ya NBC. Swali lingine hamna eh? Asanteni sana. Tunawatakia pia kila la kheri. La mwisho na la muhimu. La mwisho na la muhimu. Kauli mbiu yetu inasema hivi: gusa achia twende robo finali. Gusa achia twende robo finali. Inayokwenda robo finali ni klabu ya Yanga na wakuipeleka hapo ni wanayanga wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tunahitaji full house Benjamin Mkapa, tunahitaji kujaa uwanjani na kwenda kuishangilia timu yetu, na inshallah mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, tutakaa tiketi ya kwenda robo finali. Na uzuri wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, thamani yake huwezi kuifananisha na robo finali nyingine. Hii nafikiri nitaandaa muda wake maalum kuja kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Na sisi kama Yanga, na nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, kama timu yako inawania robo finali ya Champions League, timu yako inashiriki Champions League, usipoteze muda wako kubishana na watu ambao hawako Champions League. Ili mtu aongee na sisi kwenye kombe la shirikisho, kwanza awe na tiketi ya fainali. Ndio kidogo tukaanza naye mazungumzo. Kidogo tutaweza kusikiliza kuhusu mpira wa Afrika. Lakini kama uko robo ya shirikisho, pambana na hali yako baba. Sisi ya kwetu yanatuendea, fanya ya kwako. Na wanayanga msitumie nguvu kubwa sana kujadiliana na watu ambao thamani yao ipo chini. Sisi ni wajuu mno. Inapozungumzwa Champions League inazungumzwa michuano namba 1 ngazi ya vilabu. Jivunie kuwa hapo. Hiyo michuano mingine midogo mtu akizungumza mwambie una tiketi ya fainali, angalau tujadiliane. Lakini kama uko robo, fanya shughuli zako. Sisi Yanga tulishafika hiyo michuano tukachapiga vichapo watu mpaka fainali. Na fainali yenyewe tulitolewa kwa nuni tu. Kwa hiyo haya mashindano hayo yasiwaingize kwenye stress mkaanza kubishana bishana nao. Sio hadhi yetu, ni hadhi yao wao. Sisi tuko Champions League, tu focus hapa mambo makubwa kubwa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga, nimewaomba tiketi za VIPB leo zinaweza zikaisha, na Ijumaa uwanja uwe full house. Tuje Jumamosi inshallah kupata burudani na kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya robo finali. Kama kuna maswali nitapokea maswali matatu tu, alafu tuendelee na ratiba nyingine. Hawa jukumu lao ni kuwafundisha nyie namna gani calculator ina msaada kwenye maisha yako. Wanasema Waswahili, Anayeshindwa kupanga mambo yake anapanga kushindwa. Kishindwa kupanga maana yake unapanga kushindwa. Sasa hii sio ya kila mtu, ndugu zangu waandishi wa habari. Sijasikia mtu huko anabana pua kakuleta. Kutumia hii inahitaji pia shule. Hii hapa uwe mtaalamu pia wa hesabu uweze kuitumia. Kwa wakati Yanga tunapiga hesabu zetu hapa, wavimba macho wakaona kama tunatania hivi. Sasa hivi watuongoza hapa wahasibu wetu kutuambia bado ngapi tumalize hesabu zetu. Upande wangu kulia hapa naye mwalimu wa nidhamu. Safi sana.
Walovunja viti.
Atakayevunja kiti na ile adhabu ile basi tu. Ile adhabu ilibidi kidogo wa expand hivi. Kidogo wa expand hivi. Fungiwa mechi, pigwa faini na mbili mbili kila mtu aliyekuwemo siku ile. Yaani walitakiwa waite kila mtu, shika hapo tata. Tata. Kwani uweze kuharibu uwanja? Kwani uharibu uwanja ambao serikali imewekeza fedha zake nyingi? Ili adhabu wange expand kidogo. Wanayanga, ndio bwana mwanzoni nilikuwa narudia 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 kwamba hii ni jambo letu. Na hakika ni jambo letu kwa sababu sisi ni wastaarabu na ni waungwana. Kama tulivyoanza safari ya michuano hii ya kimataifa Champions League, tukaimalize pia hatua makundi kwa amani na kistaarabu. Ugomvi wetu sisi na Muarabu unahusisha dakika 90 tu pale kwenye pitch, na wanaokwenda kugombana nao ni wachezaji wetu 11 wanaoanza na wakwao 11. Sisi wengine tunabakia kuwa mashabiki wa kuwasupport wale ambao wanapigana pale kwenye pitch. Kwa ni waombe sana wanayanga, tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tabia mbaya haigwi, tabia mbaya inakemewa. Tusiige tabia mbaya, na sio tamaduni yetu, sio desturi yetu wanayanga. Mpaka timu hii imeitwa timu ya wananchi, maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kufata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa ucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe, inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa pap kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako, mwambie gusa achia. Asiposema twende kwao, niite. Tatizo hilo. Shida. Hiyo shida tayari ishaingia kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako kirahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia, twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga. Gusa achia, twende kwao. Kama hutasema twende kwao, hiyo sasa, hiyo
Mfungwa ukatoroka.
mzee Msumu huyo atakuwa mfungwa huyo. Kafungiwa saka zamia. Lazima tuwape ushirikiano kafu wafungwa.